Uchebe, naona umepoa kwanza sana, umepoa. Pengine ni matokeo Yanga kutokwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali, au kupooza huku kumechagizwa na nini?
Kuna mambo mengi nafikiria, kwa sababu ilikuwa mpango mkakati tuende robo finali, lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu ya fitina za Waarabu. Waarabu wametufanyia fitina, Yanga tumeshindwa kuendelea na hatua ya robo finali. Tuna imani bado Yanga ni bora, imeonyesha uwezo mkubwa, ushindani ulioshiba, hadi wenyewe Waarabu wanaomba po, wanaamua kukaa kujadili, Yanga akienda robo fainali atatusumbua mbeleni, bora tumalizane naye mapema. Ndio maana AS FAR Rabat na National Real wakaamua kukaa kikao cha simu kutuondoa sisi Yanga. Zile ni fitina za mpira. Kwa hiyo Waarabu siku zote nachoweza kusema, natangaza rasmi, timu zote za Tanzania Waarabu tusiwe nao urafiki hata kidogo.
Pengine mmejifunza nini juu ya moment ambayo imewatokea mpaka dakika za mwisho, unashinda goli tatu, lakini unashikilizia mwenzio aweze kushinda ili wewe uweze kwenda, kwa sababu kuna msemo umeibuka hivi karibuni, ategemeaye cha nduguye hufa maskini. Labda mmejifunza nini sasa?
Na tumejifunza kwamba Waarabu ni wanafiki, hasa National Real ni mnafiki, mnafiki, mnafiki mkubwa aliyepitiliza. Hawezi katuambia mimi na yeye tunataka tucheze fainali alafu game ya mwisho anashindwa kufanya maamuzi. Huu ni unafiki. So nachoweza kusema, tukipata nafasi msimu ujao, sio tukipata nafasi tena, yani sisi tunaenda kushiriki tena msimu ujao, tunaenda kuleta ushindani bora na kuhakikishia msimu ujao Yanga inaenda kuwa bora mara 100. Tunaenda kukutana na timu, ikiwezekana tupangwe na kundi hili. Yaani nachombea kundi hili tena msimu ujao tuwepo tena klabu bingwa tena tupangwe vile vile, tuwaonyeshe ukubwa wetu.
Lakini wameibuka mashabiki wa Simba na wanachama mara baada ya kushindwa kwenu kufuzu, na wametoa kauli nyingi ikiwemo ya kwamba hakuna mashindano ya CAF, hakuna timu ambayo inaweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania isipokuwa Simba. Ikidrop Simba ni kama anguko la pale Kongo, TP Englebert Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi, jinsi ambavyo wamedondoka kwenye mashindano ya CAF, hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kupeperusha tena bendera ya kimataifa kwenye nchi hiyo ya Kongo. Lakini vile vile Enyimba ilipodondoka katika nchi ya Algeria, vile vile ndivyo ambavyo wanasema kitetereka Simba Sports Club Tanzania, CAF hakuna timu ambayo itawakilisha kutoka hapa nchini Tanzania. Pengine hili unalizungumziaje?
Inawezekana waliozungumza ni mashabiki wa Simba, sio?
Ndio maana yake.
Na ukweli na uhakika uko hivi, ukisikiliza mashabiki wa Simba na ukaja ukasikiliza wamama wa Nyakyusa wanavyolia msibani, hakuna utofauti. Umenielewa? Huyu atazungumza huyu, huyu atazungumza hiki, huyu atazungumza hiki. Hata wamama wa Kinyakyusa wanavyolia msibani, umenielewa? Wanaimbaga kwa kupokezana na wanataja sifa za marehemu. Umenielewa? So mimi nachoweza kusema, ukisema Simba ndo role model wa mpira, yeye akipata anguko hakuna mwingine anaweza katetea. Fainali ya kwanza ya shirikisho amecheza nani?
Young Africans.
Yeye wakati huo alikuwa wapi?
Lakini akaja kujibu
Ngoja, yeye wakati huo alikuwa wapi? Nakuuliza, alikuwa wapi?
Alikuwepo,
Alifika fainali?
Hakufika.
Sasa anavyosema yeye akifeli hakuna timu nyingine inaweza kufanya vizuri. Mimi nacheza fainali, yeye alikuwa wapi? Ashike adabu yake, awe na akili. Tunamkomaza kwenye mpira. Sisi tunarudi, tumetoka kucheza shirikisho fainali, tunatolewa kwa aggregate ya goli la nyumbani, yani kwa kanuni ambazo hata Infantino rais wa FIFA alikataa hizi kanuni za kihuni za kitapeli zinazoendelea kutumika Afrika hii. Simba wakati huo yuko wanapalilia viazi huko, umenielewa? Tunarudi kutoka kule tunacheza robo fainali ya klabu bingwa, tunaenda kutolewa kwa figisu Mamelodi pale Sundown za South Africa. Yeye anaiwaza hayo mapigo, anaweza kajibu hayo. Yeye anatoka kucheza shirikisho fainali, kichwa cha mwendawazimu kilichokosa maarifa hiki, umenielewa? Unarudi kutafuta tena mafanikio kwenye lami, mkaa umechora sehemu gani? Ana akili sawa sawa huyu, hebu atulize mshono kwanza, tuachie. Sio ngoja nikwambie, mimi leo Njiva nakupa ukweli hapa.
Kama kuna mwenda wazimu ambaye amesimama akaona naongea point, namwambia leo namjibu hapa. Umenielewa? Ametoka ni mtu kama kweli kufeli, amefeli. Msimu jana katoka kucheza fainali ya shirikisho, uongo kweli?
Kweli.
Wote tuliona Mwamposa alivyojitoa, akaacha kuhudumia kanisa lake, kaenda kuihudumia Simba, anafika fainali, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Simba anashindwa kupeleka fungu la 10 kwa Mwamposa. Simba anarudi anaambiwa mtavuna mlicho.
Sio panda.
Msimu huu ameishia wapi?
Makundi.
Mechi tatu goli ngapi? Na pointi ngapi?
Pointi 5.
Mechi tatu nizungumzie hapa. Timu gani Afrika hii au Tanzania hii iliwahi cheza mechi tatu bila pointi zaidi ya Simba?
Lakini wote mmeshia hapo.
Acha mambo yako. Nisikilize jambo moja, ngoja. Kundi lilopangwa Yanga na kundi lilokuwa amepangwa Simba. Umeelewa? Yanga kama huko amevuna alama 8. Je, jiulize angekuwa kwenye kundi lilopangwa Simba, hesabu za kipaua unazijua? Tungeweza kutafuta kipaua au kitako kwenye kundi la Simba, sisi tungekuwa na alama ngapi? Tafuta hiyo.
Lakini Uchebe mlipofikisha alama 4 mkarelax zaidi mkasema kundi letu ni jepesi, tunasonga mbele. Mara baada ya mchaka mchaka mechi iliyotoka kuisha, tumeona Koi Meona Yanga wote na Simba ni hali moja kwamba wote hamjasonga hatua.
Ukisema hali moja, mwandishi unakuwa unatukosea. Watu wa mpira wa Tanzania. Leo Yanga kwenye kundi amevuna alama ngapi?
Alama 8.
Simba amevuna alama ngapi?
5.
Yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake?
Nafasi ya mwisho.
Yanga yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake? Kwa mujibu wa rangi za CAF au kwa utaratibu wa CAF, Yanga sasa amevuna alama ngapi msimu huu? Msimu huu ukiwa nafasi ya tatu umevuna alama ngapi? 2. 2 mara 5 ni ngapi kwa miaka 5? Umenielewa vizuri? Leo unanifananishaje na Simba? Simba ukiwa kwenye kundi klabu bingwa nafasi ya mwisho unavuna alama hii 1 mara 5 ni ngapi?
Lakini wanasema
tunafanana hapo. Niambie, tunafanana?